Mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam imemhukumu kunyongwa hadi kufa Bwana Hamisi Luonga ambaye amekutwa na hatia ya kumuua mke wake Naomi Marijani kwa kumchoma na magunia mawili ya mkaa. Uamuzi huo umetolewa leo Februari 26 mwaka 2025 na jaji wa mahakama hiyo Hamidu Mwanga baada ya kuridhishwa na ushahidi wa mashahidi 14 na vielelezo 10 uliotolewa mahakamani hapo. Kabla ya kutolewa kwa adhabu hiyo, jopo la mawakili wawili wa serikali ikiongozwa na wakili mkuu wa serikali Yasinta Peter akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Ashura Mzava uliomba mahakama itoe adhabu kali dhidi ya mshtakiwa huyo iliyofundishwa kwa wanaume wote wanaowafanyia ukatili wanawake wao kwa kigezo kuwa wapo kwenye ndoa. Na nukuu, kitendo kilichofanywa na mshtakiwa ni cha kikatili na unatupa mashaka kwa wanawake waliopo katika ndoa na wanawake wanaoingia katika ndoa. Hivyo tunaomba mahakama yako itoe adhabu kali iliwe fundisho kwa wanaume wanaotumia kigezo cha ndoa kufanya ukatili kwa wake zao, amedai wakili Mzava. Katika kesi hiyo ya jinai namba 44 ya 2023, Hamisi mkazi wa Geza Ulole wilayani Kigamboni alikuwa anakabiliwa na shtaka la mauaji ya mkewe Naomi Orest Marijani kinyume cha kifungu cha 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyorejelewa mwaka 2019. Hii ni Sukari Media, endelea kufuatilia kwa habari zaidi.